Diva the Boss ni moja kati ya watangazaji maarufu sana ambao walijizolea maarufu zaidi tangu akiwa katika kituo cha Clouds FM na mpaka kuingia Wasafi kwa sasa. Ni moja kati ya watu ambao majina yao yamekuwa makubwa sana katika tasnia ya utangazaji na ni moja kati ya mabinti ambao wanafahamika vema zaidi kuwa na sauti nzuri, lakini pia kuwa na uongozi mzuri zaidi katika vipindi vya kimahaba na stuff kama hivyo. Sasa amefunguka mambo mazito zaidi mara baada ya tetesi ambazo zilikuwepo mara baada ya Mange Kimambi kupost video ambayo alifanya mahojiano na mke mwenza wa Diva the Boss, ambaye huyu inasemekana ndiye aliyekuwa mke wa huyu mume wa Diva ambaye amekuwa akiishi naye kwa sasa, kwamba mwamba kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mshikaji ambaye amekuwa na maneno mengi, tapeli na stuff kama hizo. Sasa watu wengi wamekuwa wakicomment katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje Diva, mbona hashtuki mambo yote haya, lakini bado anamkumbatia mtu, hashtuki kwamba anatumiwa, anahitajika ule umaarufu wake, na yeye ni moja kati ya watu ambao wana utashi huo na si mgeni kwenye mapenzi by the way, mtu kama Diva the Boss. Sasa kwanza kabisa alichukua maamuzi ya kumshtaki yule mtu ambaye alifanya mahojiano na Mange Kimambi app kwamba wakati mwingine yeye ni brand kubwa sana ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu, hivyo mtu yeyote ambaye ataenda kinyume na brand yake basi atajitahidi kwa namna yoyote ile kudeal naye. Na alisema hatomjibu publicly, lakini pia ameshamtafuta mwanasheria mzuri kabisa ambaye ndiye atakayezungumza naye. Sasa guess what, amekuja kuzungumza mambo mengine mazito zaidi kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na ndoa yake, jambo ambalo wengi wamejiuliza mara nyingi mno kwamba wow, kumbe hata hili linawezekana. Yes, sasa hii imekuwa ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine imezua maswali mengi zaidi kwa watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifuatilia mitandao ya kijamii kwa ukaribu zaidi. Unajua ni nini ambacho amekizungumza tena Diva? Na ni kwa nini amezungumzia ndoa yake? Je, ndoa iko hatiani kuharibika? Je, ndoa iko hatiani kupoteza nguvu yake? Au ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya Diva the Boss afunguke maneno yote haya mazito? Ndugu mpenzi mtazamaji, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Ungana nami sambamba katika hii video nikikujulisha kile ambacho Diva amekifunguka kuhusiana na ndoa yake, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuende sambamba kabisa. Tufuate Instagram pia kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa naomba nikusomee alichokiweka Diva katika mtandao wake wa kijamii. Ni muda mfupi tu, jana aliandika kitu kikubwa sana na ni maandishi marefu. Anasema, hi guys, naomba niweke hii sawa. Nimeolewa kama Diva. I don't like my brand to be involved with what is going on kwa mitandao. I build my brand with my two hands. Kama kuna mtu anataka adeal na muhusika, adeal naye yeye, amuongelee yeye kama yeye. Huwa sioni sababu ya Diva kuingia. Najua mnapata ratings but cheap publicity ain't for me too. Kwamba najua mnapata kujulikana, lakini kujulikana kwa bei rahisi kama hivyo si kwa ajili yangu. Amesema wala na sihitaji DM wala mtu anizungumzie kuhusu mhusika, sababu hainihusu, mtafuteni wenyewe. Najua mnataka kutafuta attention binafsi ili mpate hela za kula, hizo sio shida zangu. Nahisi ndiyo maana mimi Mungu ananibariki sana, sababu nyingi tu. Hivyo basi, on this Oyster Bay Police, toka juzi sheria inasema nilitakiwa kwenda report na nilienda mwenyewe usiku saa 4. After that mwanasheria wangu ana take over. Mimi sio mtu wa kukurupuka na ndiyo maana niko kimya, siposti hizo vitu na wala nakaa kimya kwa sababu mhusika anatafutwa na nimejiridhisha kama hii kesi mwisho wake itakuwaje, sababu I have enough evidences kuipeleka mahakamani. Hata ichukue muda gani, personally sitaiacha na nahakikisha this week mhusika anakamatwa Kama sheria ilivyo wazi na cyber na matumizi mabaya ya mtandao na defamation. Again, niko straight na nafanya kazi zangu as usual kwa ubora kabisa. Kwamba anarudia kabisa kwamba yeye hataki kupindisha pindisha mambo, yuko straight na anafanya kazi yake kwa ubora zaidi. Anasema, anaendelea anasema kingine, mi sioni, mimi ni msomi mzuri sana tu na nina akili zangu na niko smart, so I know what I'm doing now. Meantime, sitapenda kuulizwa on this sababu iko katika mikono ya sheria. Naomba issue za Abdul nisihusishwe nazo. He is my husband, yes, I will play part ya kuwa mke, ila nje ya hapo sihitaji kusikia anything else. Natoa pole to my fans na watu wangu wa karibu kwa kila kinachoendelea. I am very innocent in this and I will protect my brand at any cost. Sitakagi mazoea ya kijinga, hivyo nitawafunza wadada wanaopenda kiki na jina langu one by one, and this time sitachekea mtu. I will act up sheria, ndiyo maana sitoi kiki. Anasema safari hii hatowapa nafasi wala hatomchekea mtu na ataifuata sheria, na ndio maana ata act kisheria zaidi, na ndio maana hataki kutoa kiki. Nasubiri Oysterbay wamkamate mhusika sababu anakimbia na kujificha, ila watampata soon, then mahakamani na issue zingine zita take place. So sitakaa kimya tu, iko hivyo. Mimi ni diva na kila siku huwa nitabaki kuwa diva. Ni nyota tu with negativity na positivity. That's what makes me a diva and being a star has a price. Kwamba ni nyota tu na kuwa kuchukulia vitu chanya ndivyo vimemfanya yeye kuwa diva na kuwa mtu maarufu na kuwa na gharama kubwa. Anasema this is the price, shukran and may God bless you. Akasema na hii ndo gharama ya kulipia ustaa wake. Anasema asante na Mungu awabariki. Sasa hii inakuja kutupa picha kwamba ni moja kwa moja ni mwendelezo wa Diva the Boss pamoja na mabishano ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu kabisa na Mange Kimambi. Ni watu ambao hawaelewani, na of course mtu ambaye amefanya mahojiano na hiyo Mange Kimambi app anasemekana kwamba alikuwa ni mke wa Abdul ambaye ndiye mume wa Diva kwa sasa. Yeye amesema atabaki kama mke. Habari za mume alifanya nini, yeye ataakti kwa nafasi yake kama mke. Habari zingine ambazo ziko nje ya ndoa yeye hazitomuhusu, na huyo mtu ameshamshtaki, anatafutwa na polisi, atamsweka ndani na kila mmoja atadili naye anayetafuta kike. Mange unafuata. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nao moja kwa moja. Usisahau kutufuata kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.